Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ameagiza kuchukuliwa hatua za kinidhamu na maadili watumishi 6 wa hospitali ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza ya Nansio waliohusika na wizi wa dawa zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Kutoka Nansio wilayani Ukerewe, Mabere Makubi anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Dr. Gwajima ametoa agizo hilo wakati alipofanya ukaguzi wa huduma za afya zinazotolewa na hospitali hiyo inayotarajiwa kupandishwa hadhi kwa hospitali ya mkoa baada ya kuelezwa kwamba watumishi hao walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kutozwa faini ya shilingi milioni 100 baada ya kukiri makosa yao.
Anaweza akaiangalia mali ya serikali akijipima naye ana bilioni 2 na maji anayoitaka ni ya bilioni 1, ana wasiwasi gani sana ichukue tu? Si nikienda mahakamani si nitarudishiwa tu mimi hela nilipe. Nitalipa kwenye ile bilioni 2 yangu nilionayo. Hii sio sawa. Mahakama imeconclude, imefanya maamuzi, wakalipa. Naagiza na narudia. Dedi simamia kama tulivyokubaliana kule administratively kwenye mabaraza yao ya taaluma, bodi zao za taaluma na vyama vyao vya kitaaluma. Mwanasheria sijui sikumuona pale, lakini afisa utumishi umeelewa somo kwamba sijafurahishwa na kitendo cha kwamba eti kwa sababu mahakama imekuclear basi una hoja ya administration wala ya baraza.
Tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 274 zilizotolewa na serikali mwaka jana kwa ajili ya ujenzi wa vyoo katika zahanati 7, vituo vya afya viwili pamoja na hospitali ya Nansio nazo zikaibuliwa.
Walifanya malipo ya simenti. Malipo ya simenti yalipofanyika, walimlipa yule mtu yule anayesupply bila kusupply simenti. Sasa sijui mwezi wa 9.
Mwezi wa ngapi huo?
Yaani kwamba wewe ndiye mwenye simenti utatuletea simenti. Unapewa kwanza fedha. Kitu ambacho hakipo katika manunuzi ya serikali.
Shughuli hapa ni taratibu.
Yule bahati mbaya waliyompa alikuwa na deni benki.
Ilitokea changamoto ya ununuzi wa simenti. Wakati ule simenti imeagizwa, kulikuwa na shortage ya simenti kwenye soko. Aliyekuwa amelipwa kwa ajili ya kuleta simenti akawa amechelewa. Kwa akasababisha kuchelewa kuanza kwa utekelezaji wa mradi kwenye ground.
Katika ziara hiyo, waziri huyo wa afya Dr. Dorothy Gwajima amefanya ukaguzi katika stoo ya dawa ya hospitali hiyo na kubaini kuwepo kwa shehena ya kutosha ya dawa licha ya wagonjwa kuelezwa kuwa hospitali haina dawa.
Nikiripoti kutoka katika hospitali ya wilaya ya Ukerewe mjini Nansio, naitwa Mabere Makubi wa ITV.